Bila shaka umzima wa afya njema kabisa. Karibu tena kwa mara nyingine katika Jamii Leo tunapokuletea habari, hoja pamoja na mtazamo wa wachangiaji wa mtandao wa JamiiForums. Mimi naitwa Ramadhan Ngoda.
Na mimi ni Hasna, na moja kwa moja tunaanza na habari yetu ya kwanza ambayo inahusiana na Rais Magufuli ahutubia katika maadhimisho ya siku ya sheria na kugusia mgogoro wa AG na DPP.
Rais Magufuli leo mchana amehutubia katika maadhimisho ya siku ya sheria nchini na kuhoji uhalali wa mahakimu 28 waliokuwa na kesi ya rushwa na wote wakashinda kesi zao.
Mambo hayo. Katika hotuba yake, Rais Magufuli amegusia mgogoro uliopo kati ya ofisi ya mwanasheria mkuu na ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka na kumwagiza waziri wa katiba na sheria Mheshimiwa Harrison Mwakyembe kutafuta suluhu ya mgogoro huo.
Kwa upande wa takwimu kuhusiana na habari hiyo, asilimia 80 ya wachangiaji zaidi ya 12,000 wenyewe wamepongeza hotuba ya rais na asilimia 20 wakidai hakuna jipya.
Na katika baadhi ya maoni ya wadau, Idawa yeye kasema amewakilisha kilio cha wengi kwenye hivi vyombo vya kutoa haki. Ameongea kama Mtanzania wa kawaida kabisa. Hongera Rais Magufuli.
Chali anasema kwamba nitaanza kuamini maagizo ya mkuu yanafanyiwa kazi pale kesi za escrow na kashfa kubwa zikifanyiwa kazi kwa haki. Vinginevyo hakuna jipya.
Naam, tunaelekea sasa katika habari ya pili ambayo inamhusu Makonda awataja askari wanaoshirikiana na mtandao wa madawa ya kulevya.
Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda amewataja askari polisi zaidi ya 9 ambao amewatuhumu kuwa wanashirikiana na wauza dawa za kulevya.
Tunaenda sasa katika miongoni mwa askari hao ni Detective Koplo Noel katika kituo chake cha kazi ni Central Police Dar es Salaam.
Wa pili ni Doto ambaye yeye yupo katika kituo cha polisi cha Kijitonyama.
Kuna mwingine naye ni watatu mwingine anafahamika kama Makomeo katika kituo chake cha Oysterbay.
Wa nne ni Glory ambaye yeye yupo katika kituo cha Kawe.
Na kumalizia, bali huyu si wa mwisho, Inspector Fadhili ambaye yuko naye katika kituo cha Kinondoni.
Kwa undani zaidi ama kupata majina hayo kwa undani, unaweza kutembelea mtandao wako wa jamiiforums.com.
Aidha, Makonda amewataja wasanii wanaotuhumiwa kutumia dawa za kulevya wakiwemo TID, Wema Sepetu, Chidi Benz, Recho, Babu wa Kitaa na kuwataka waripoti kituo cha polisi.
Ni mambo hayo ya mkuu wa mkoa Paul Makonda na kashfa hizo za utumiaji wa madawa ya kulevya. Lakini kwa upande wa takwimu, asilimia 79 ya wachangiaji zaidi ya 37,200 wamevutiwa na ujasiri wa Makonda na kusubiri utekelezaji. Asilimia 21 wamesema ni vita ngumu, hatoiweza.
Katika baadhi ya maoni ya wadau, CR9 yeye kasema huu ni ujasiri na mwanzo mzuri dhidi ya hii vita. Kuna watu watabeza, lakini mimi nampongeza mkuu wa mkoa kwa hatua hii. Kuwajua kwanza tayari ni hatua, sasa kazi ya kutafuta ushahidi then wakamatwe wafikishwe mahakamani.
Mwana wao anasema kwamba mkuu wa mkoa akamate wote wanaohusika na madawa ya kulevya kuanzia mateja mpaka mabosi wao, yani wauzaji. Haiwezekani watu wachache kwa uroho tu wa utajiri wateketeze nguvu kazi ya nchi.
Unasubiri utekelezaji. Tunaelekea sasa katika hoja ambavyo leo hii yasema nimeamua kuachana na matumizi ya smartphone.
Ni hoja yake Chief One hiyo ambaye anasema kwamba matumizi ya smartphone pamoja na kuwa yana faida na kurahisisha mawasiliano na kupata habari yamenitia hasara nyingi zikiwemo matumizi mabaya ya muda kwa kupiga sana soga kwenye groups, yani chatting, na kushindwa kutimiza majukumu yangu ya msingi.
Na akiendelea kwa kusema, anasema baada ya kuachana na smartphone nimejikuta nafanya kazi zangu kwa umakini. Napata muda wa kutosha wa kupumzika, kusoma vitabu na kutafakari mambo mengine muhimu zaidi.
Ndivyo anavyosema yeye hivyo Chief One. Na tuelekee kwa upande wa takwimu sasa, ambapo maoni zaidi ya 4,000 yaliweza kutolewa huku asilimia 45 ya wote waliochangia wakiwa wameunga mkono uamuzi huo na asilimia 55 wanadai inategemea na matumizi ya mtu.
Na tunaelekea katika baadhi ya maoni ya wadau, tukianza naye huyu Mbalamwezi, yeye kachangia kwa kusema life is how you make it. Ndugu na hizi social media ni jinsi wewe unavyozitumia, ila yote kwa yote ukiona kitu hakina faida kwako ni bora kukiacha kama ulivyofanya.
Bravo anasema wengine tukitoka huko tunakufa njaa, maana smartphone ndio ofisi yenyewe hiyo. Sasa mimi dalali wa magari inakuwaje? Ukitaka nikutumie uone gari lenyewe bila WhatsApp nafanyaje?
Na wewe wafanyaje mwenzangu? Na ndivyo ambavyo tunavyomalizia hivyo katika Jamii Leo siku hii ya leo. Mimi ni Hasna Ali.
Mimi ni Ramadhan Ngoda, tukiwa tunakuaga, lakini ambacho hutakiwi kukiacha kukifanya ni kutufuatilia katika mitandao yetu ya Instagram, Facebook, Twitter pamoja na YouTube. Unachotakiwa kufanya ni kuandika tu JamiiForums. Wakati mwema.